Kila mwaka linapofanyika linazidi kuwa kubwa, linazidi kupendeza na linazidi kuwaweka Watanzania pamoja wa eneo hili, lakini pia Watanzania kwa ujumla, kwa sababu matamasha haya hayahusishi tu wana Kizimkazi au wana Kusini peke yake, linahusisha watu mbalimbali kutoka Tanzania bara, wapo wanaotoka Pemba, wapo wanaotoka kaskazini, wapo wanaotoka magharibi, kila mmoja yuko hapa Kizimkazi katika wiki nzima hii ya matukio mbalimbali, ambako leo ni mchezo wa mpira wa miguu, kesho kutakuwa na marathon na mambo mengine mengi mpaka itakapohitimishwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo matamasha haya kwanza yanaleta chachu ya kuongeza tija ya Watanzania kushiriki katika michezo, na tumeshuhudia na tumejionea wapo vijana wanafanya vizuri hapa na wengine wanakwenda katika maeneo mbalimbali, vilabu mbalimbali kushiriki katika michezo mbalimbali. Lakini matamasha haya pia yanatufanya kutuondolea maradhi mbalimbali, magonjwa ya moyo, yale ambayo yanaweza kutibika kupitia michezo. Kwa hiyo vijana wamekuwa wakijifua mwaka mzima kujiandaa na tamasha hili. Kwa hiyo na sisi tuendelee kuwatia moyo kwamba matamasha haya yaendelee kutusogeza karibu, yaendelee kuleta upendo, yaendelee kufanya kuwa ni chachu ya kuleta amani na uzalendo kwa taifa letu. Kwa hiyo tunawatia moyo na kama serikali tunahamasisha na watu wengine katika maeneo mengine ya nchi yetu waendelee kufanya matamasha kama haya, kwa sababu hii ndio tunaita kama shock absorber, ndio moyo wa nchi yetu. Matamasha yanalifanya taifa kuwa ni tulivu, kuwa na utulivu. Pale ambapo utaona kuna watu hawataniani kikawaida, lakini kwenye mchezo huu wanataniana. Kuna watu hawazungumzi kikawaida, kwenye mchezo huu watazungumza, watabishana. Kwa hiyo ndio sababu ni kwa nini tuna michezo, na hii ndio sababu ni kwa nini mchezo hasa mpira wa miguu umekuwa ni chachu ya kuleta maendeleo, chachu ya kuleta umoja na mshikamano, lakini ni chachu ya kuwafanya Watanzania waendelee kupendana. Na sisi tunatia moyo kama serikali tunatia moyo kwamba mambo haya yaendelee, na sisi tumekuwa tukiwakumbusha viongozi wenzetu, tukiwakumbusha wawakilishi wa wananchi katika maeneo yao waanzishe matamasha kwenye maeneo yao, kwa sababu kukiwa na matamasha watu wanasahau hata shida zao.
Haya, kilichoendelea kwa muda sio mrefu, mheshimiwa mgeni rasmi, ni kati ya viburudisho vya uwanja huu, kwa sababu kila timu imejipanga na kamati yake ya ufundi na kila mtu hamwamini mwenzake. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida katika mpira, hususan katika mechi ya watani wa jadi kama hii
Wanafikiri katika matamasha yanawaweka pamoja Watanzania.
Pengine turejee kwa upande wa TAMISEMI.
yenye mashabiki wa Simba na Yanga, kamati za ufundi zinatumika vile vile, na hili Shafi Dauda amelishuhudia toka mwanzo wa uwanja huu, leo hii unaweza kufanyia mambo hayo ya kamati ya ufundi, au sio?
Mipango ya kuboresha michezo hasa kwa upande wa mashuleni na kuipa kipaumbele michezo isiyo rasmi ni upi?
TAMISEMI tumeendelea na kazi kubwa sana kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tunaendelea kufanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba vijana wanashiriki kwenye michezo mbalimbali. Na hivi karibuni tulikuwa na mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA, nadhani ulikuwa unafuatilia, yamefanyika kule Tabora kwa mafanikio makubwa sana. Na tunakusudia kutengeneza timu ya taifa ya UMISETA na UMITASHUMTA. Kutakuwa na timu ambayo tutaanza kuzilea pamoja, na mashirikiano haya tunayafanya wizara zote tatu. Wizara ya Elimu, Ofisi ya Rais TAMISEMI, tuna ushiriki katika usimamizi wa shule hizi na watoto, lakini pia wenzetu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo tunashiriki kwa pamoja kuhakikisha kwamba michezo ya vijana inakuzwa, inalindwa na inaendelezwa. Kwa hiyo msingi huu ambao tunauona leo ni msingi ambao serikali ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inauendeleza, na sisi kama wizara tumesema tutahakikisha tunaendeleza yale ambayo Mheshimiwa Rais anatamani kuyaona yakitokea. Timu zetu za taifa kwa miaka mingi zimekuwa zikipata wachezaji kutoka UMISETA na UMITASHUMTA. Wachezaji wengi kina Edibilu Nyamila na wengine wengi wametoka kule. Kwa hiyo na hata sasa ndio maana tukasema kama serikali ni lazima tuweke nguvu kuhakikisha kwamba michezo hii inaendelezwa na tunawaandaa vijana watakaokuwa wachezaji kwenye vilabu mbalimbali vikubwa, watakaokuwa wachezaji kwenye timu zetu za taifa na mambo mengi kadha wa kadha.
Ndio.
Ndio.
Mheshimiwa, tumeona kwenye tamasha hili na kutanisha Simba na Yanga upande wa mashabiki, lakini tukitazama kwa vilabu vikubwa, asilimia kubwa ni moja ya vilabu Simba na Yanga ambavyo vinaongoza kwa kusajili wachezaji wa kigeni. Pengine neno lako ama ushauri wako ni upi kwa vilabu hivi vikubwa kuzalisha vijana ili kuja kuzalisha timu ya taifa?
Huo ndio msingi ambao ni kwa nini tunaendeleza leo hii. Ni kwa nini tunaendeleza leo hii michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA? Kwa sababu tunataka Watanzania washiriki katika michezo hasa kwenye vilabu vikubwa na timu za taifa. Tukiwa na vilabu vikubwa vinavyofanya vizuri na hatuna vijana wenye kujiamini kwenye mashindano ya kimataifa, taifa letu halitapiga hatua kwenye michezo. Kwa hiyo msingi huu tuliouona sisi ndani ya serikali, na ndio sababu Wizara ya TAMISEMI, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tulikaa pamoja Tukajadiliana kwa pamoja, tukasema namna bora ya kuwatengeneza vijana hawa kwanza ni tutengeneze, tuwe na shule maalum za michezo ambayo tunaendelea na mchakato wa ujenzi wa shule karibu 56, na hivi karibuni tutaanza ujenzi wa baadhi ya shule. Na tunapojenga hizi shule tunajenga moja kwa moja viwanja vya michezo na kuwataka vijana washiriki moja kwa moja katika michezo. Lakini hiyo ni moja. Lakini pili, tunapokuja na UMISETA na UMITASHUMTA, maana yake tunakwenda kuwa na timu za taifa za UMISETA na UMITASHUMTA. Tukiwajenga vijana hawa, mwisho wa siku maana yake tunategemea vijana hawa ndio watakuwa wachezaji wa timu za taifa. Ndio. Asante sana.
Maliza.